Japokuwa idadi ya watoto wanaoaga dunia wakati akina mama wanapojifungua imeonekana kupungua, idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya kufikisha miezi 9 imeongezeka si tu humu nchini bali ulimwenguni kote. Kulingana na takwimu kutoka kwa Shirika la Afya Ulimwenguni, takriban milioni 13.4 ya watoto njiti huaga dunia kila mwaka. Hapa nchini, watoto 193,000 wanakadiriwa kuzaliwa njiti kila mwaka, hii ikiwa asilimia 12 ya kiwango cha kuzaliwa njiti. Wataalam na wadau mbalimbali wakijitokeza ili kutoa hamasa kuhusu jinsi ya kushughulikia watoto hao. Ni hali ambayo Kizito Juma kutoka kaunti ya Bungoma anaifahamu vyema.
Bidi uko unatoa shati na unaweka mtoto kwa kifua so that I gain kilo. Usipoweka kwa kifua hawezi gain kilo. So hiyo ndio challenge. Lazima ujitolee. Shati utoe uweke kando, ujitolee muhanga.
Katika hospitali ya Mama Lucy tunakutana na kina mama ambao wanatueleza safari yao baada ya kujifungua watoto njiti.
Nikabaki na huyu huyu, nikakaa naye kidogo tena, kakuwa na shida ya kubreathe, nikarudisha huko. Sasa ndio nimeshapewa, lakini sahii naona na improve. Kilo ya huko ilikuwa chini, ilikuwa 950, lakini sahii naona amefika 1350, naona ameimprove. Alafu sahii naona hata yani ngozi yake iko sawa.
Wataalamu wa afya wanaeleza mbinu zinazofaa kufuatwa katika kuwalea watoto njiti. Miongoni mwa mbinu hizo ni kuwaweka kwenye incubator na kuwabeba watoto kifuani, maarufu kama kangaroo care. Mbinu hii inahakikisha mtoto anapata joto la mwili la kutosha.
Hiyo kuweka kwa kifua, unamweka kwa kifua alafu unafunga towel so that apate hiyo joto, ikuwe skin to skin. Hiyo heart ikipiga pia kwake inapiga, so that akifeel hiyo nini hiyo joto ana gain kilo.
Kulingana na Daktari Dickens Lubanga, hospitali ya rufaa ya Bungoma, baadhi ya sababu zinazopelekea kina mama kupata watoto njiti ni pamoja na umri wa mama, magonjwa kama vile shinikizo la damu linalosababishwa na ujauzito, pamoja na sababu zingine.
Kuna zile factors ambazo zinafanya watoto wazaliwe kabla masiku hazijatosha. Mingi zao zinahusiana na mama ama afya ya mama, na mingi inaunganisha na yale magonjwa ambayo mama anza kuwa nazo kabla akiwa na mimba au kwenye ujauzito. Mingi kuna hizi infections ambazo wanapata, and then pia kuna wale ambao wako na njia kidogo.
Ingawaje suala hilo ni ngumu kwa mzazi binafsi, haswa aliyepata mtoto njiti, wakati mwingine jamii hulifanya kuwa ngumu hata zaidi, haswa wanapomtenga mama aliyejifungua mtoto wa aina hiyo, kama anavyosimulia Faith Masake.
Okay, hata tunaanzia na ukiwa mjamzito. Ukiwa mjamzito, especially kama challenge niliface, ukiwa na miscarriages, community inaanza kuku neglect. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ukizaa mtoto ambaye wa kwanza ni preterm, wa pili ni preterm, and then they don't survive. So watatu community huwa ina expect it's just the same situation, of which hawajui kuna advanced care na kuna mbinu tofauti tofauti ambayo unaweza tumia hawa watoto kusurvive.
Ikiwa wiki ya maadhimisho kuhusu watoto wanaozaliwa kabla ya miezi 9, wadau wa afya wanaitaka serikali kuboresha sekta ya afya ili kuhakikisha kuwa wanaozaliwa njiti wanapata huduma bora, kwani matibabu au kumtunza mtoto wa aina hiyo ni ghali mno na wazazi wengine hawana uwezo wa kugharamia pesa hizo.
Mama yetu hawezi afford hiyo dawa. Ndio maana tunasema kuwa kama serikali pia ingesaidia hiyo SHA ili kusaidia hao kina mama, kwa sababu kusema ukweli hawa ni watu wenye hezi wezana hizo bills za hii dawa ambayo ni.
Immaculate Karemi, makala ya Undugu Afya.